Ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere umekamilika kwa asilimia 83 licha ya mkandarasi na mshauri wa mradi kulalamika kutolipwa fedha kwa wakati pamoja na kutorejeshewa makato ya kodi ya mapato aliyotumia katika mradi huo. Madai hayo yanayotokana na msamaha wa kodi kabla ya sheria kubadilishwa yametolewa na msimamizi wa mradi kama anavyotueleza Estabela Malisa.
Ni katika eneo la maegesho ya ndege katika jengo la tatu la abiria katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri amekuja kuangalia mradi huu jinsi unavyokwenda, na kwa takwimu zilivyoelezwa kwamba kwa hali ya nje imeshakamilika kwa asilimia 92, lakini kwa ndani imekamilika kwa asilimia 73, ambapo mradi huu kwa rasmi kabisa utaenda kukamilika pale mwezi Mei 2019. Msimamizi wa mradi huo Mhandisi Balton Komba akaelezea mafanikio na changamoto ambazo serikali zinatakiwa kuzishughulikia.
Of course ni miongoni mwa vitu kama ulikuta kwamba kuna baadhi ya gharama tumeipeleka milioni 4 ambayo ni vifaa ambazo vimekwama bandarini au kutokana na mabadiliko ya sheria ya kodi mwaka 2014, kwa sababu mradi ulikuwa tax exempted, lakini baadaye kukawa inatakiwa mkandarasi alipe kodi, na ndio changamoto ambayo ipo ndani ya serikali lakini inatatuliwa. Sio changamoto kubwa sana ukiangalia na gharama ya mradi uliopo.
Naibu Waziri Kwandikwa akatoa hakikisho la kukamilika kwa wakati kwa mradi huo na changamoto zilizoainishwa zitafanyiwa kazi ili zisiharibu mradi huo.
Kwa kila wakati tukipokea certificate kazi inafanyika, wanalipwa, na hata hivi karibuni tu wamelipwa pia. Kuna malipo kiasi ambacho wamepokea, lakini kwa sababu kazi zinazalishwa kila siku na mahitaji ya malipo yanakuwepo kila siku. Kwa hiyo kuna certificate ambazo zinalipwa na zingine tunazipokea. Zetu upande wa TANROADS, upande wa TECU wanaendelea kumpa support. Niwaombe tu waendelee kusupport kwamba kama kuna vitu maalum tusije tukachelewa kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu tunao utaratibu mzuri wa kuwasiliana na wenzetu upande wa TRA ili mkandarasi huyu vifaa ambavyo viko kwa ajili ya hapa isiwe sababu ya kuchelewa kumaliza mradi mwezi wa 5.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Richard Mayongela akaelezea mikakati waliojipangia ikiwa ni pamoja na kuandaa watoa huduma katika uwanja huo.
Ndani ya hili jengo kuna mifumo ya kisasa, nyinyi wenyewe mmeweza kuona. Kwa mfano upande wa kule ukaguzi wa mabegi na mizigo, kwa kweli ni mashine kwa asilimia 90 na watu kwa asilimia chache. Tumeshatengeneza timu tayari ambayo inaitwa ORAT team, kwa maana ya Operational Readiness Airport Transfer, ambayo iko hapo kwa kushirikiana na taasisi zingine mbalimbali waanze kujifunza. Wengine tushawapeleka katika viwanja vingine vya mataifa mengine, Mauritius, hapo kwa wenzetu Kenya.
Jengo hili la tatu la abiria imeelezwa basi kukamilika kwake itakuwa ni msaada mkubwa wa kuondoa msongamano ambao ulikuwa katika jengo la pili la abiria ambalo lilikuwa likibeba abiria milioni 2 kwa mwaka, na jengo hili basi litakuwa likibeba abiria milioni 6 kwa mwaka. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.